Kusalimu kwa jina la Yesu Kristo, rafiki yangu popote pale ulipo unaoendelea kufuatilia mafundisho ambayo Mungu amenipa neema kufundisha. Na leo tuna topiki nzuri ambayo inatuongoza kutoka kwenye mwili kuingia kwenye roho. Lazima siku zote tujue Mungu anafanya kazi na wale wampendao, kwa sababu Mungu ni roho. Kwa hiyo anakuwa anahitaji wale wanaomwabudu tumwabudu katika roho na katika kweli. Kusoma Yohana sura ya 4 mstari ule wa 23. Hivyo basi, kuna vitu, kuna kanuni, kuna mambo kama Mkristo unahitaji kumpendeza Mungu uyajue. Wengi kinachotuathiri, kinachotusumbua na kinachotufanya tusione miujiza mikubwa ya Mungu na tusitembee na Mungu vizuri ni kwa sababu tunatembea mwilini badala ya rohoni, na tunashindwa kuelewa na kukumbuka kwamba Mungu ni roho. Kwa hiyo wanaomwabudu au wanaompendeza ni wale wanaoenda rohoni badala ya mwilini. Tukijua hicho, hatutoruhusu miili yetu iwe ni kikwazo katika kumjua Kristo na kutembea naye. Hivyo basi, kuna mambo ya msingi hapa nataka tuyaelewe, tuyajue, tuyafahamu, yatakayoweza kutuongoza ili tutoke rohoni, tutoke mwilini tuingie rohoni, ili tuweze kumpendeza aliyetuumba. Kumbuka Mungu alituumba kwa sura na kwa mfano wake. Kama ametuumba kwa sura na kwa mfano wake na yeye ni roho, kwa hiyo roho ndiyo inayotia uzima, mwili haufai kitu. Ndio maana mwanadamu anapolala, roho yake itatembea sehemu mbalimbali, roho yake itachukua ujumbe mbalimbali ambao huo huo ndio utakaotokea. Yale yanayoendana kimwili mengi yanaweza yasitokee au yatudanganye. Tunaweza tuwaone watu wazuri, wema, wako sawa mbele yetu kwa macho ya damu na nyama, lakini roho zao ziko mbali na sisi na wanatuwazia uharibifu. Ndio maana siku moja Mungu akamwambia Daudi, wewe Daudi, alimwambia Samueli, wewe Samueli, unamwangalia Sauli au unaangalia watu kwa kufata mambo ya mwili, lakini mimi siangalii hivyo. Mimi nachunguza mioyo na kujaribu viuno, nachunguza roho ya mwanadamu. Maana mwanadamu anaweza awe anacheka, anafurahi, anaruka, lakini rohoni ananungunika, ana mashaka, ana hofu, ana wasiwasi, au anataka kukuangamiza. Ndio maana ukiangalia kile kitabu cha Warumi 8 mstari wa kwanza anakwambia sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Kuna kuwa katika Kristo Yesu na Yesu Kristo kuwa katika wewe. Unaweza Yesu Kristo awe katika wewe, ina maana moja kwa moja wewe unamjua Kristo lakini yeye hakujui. Wengi tuko hivyo makanisani kwamba tumemsoma Kristo, tumesikia habari zake na tunamjua yeye, ina maana tumeruhusu aingie kwenye maisha yetu kwa namna ya stories, kwa namna ya mafundisho, kwa namna ya masomo, kwa namna ya kukariri, kwa kuelewa, Yesu yuko hivi, anafanya haya bana, yuko hivi, alitenda muujiza hivi, mbona alimfufua huyu? Lakini haturuhusu huyo huyo Yesu aingie ndani yetu, sisi tuingie katika yeye. Kwa Wakristo wengi Yesu yuko ndani yetu, lakini sisi hatuko ndani ya Kristo. Sasa ili upate ukombozi asilia ambao utadumu na utaona mambo ya rohoni yakifanikiwa kwenye maisha yako, ni lazima uruhusu wewe uwe ndani ya Kristo. Sasa Kristo akiwa ndani yako utamjua, lakini yeye anaweza asikujue. Lakini ukiruhusu wewe uingie ndani ya Kristo, ina maana yeye anakujua vizuri, kwa sababu yeye ndiye aliyebeba mambo yetu yote. Ukisoma kile kitabu cha Wakorinto, wa Ebrania wa 4 ile au sura ya 4 ule mstari wa 12 na 13. Sasa ukiangalia Warumi pia 8 mstari ule wa 14, maandiko yameweka wazi, yanasema hivi kwamba kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Lakini Warumi 8:8 inasema wale waufuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Kwa ukiona unafuata mwili, unatimiza mapenzi ya mwili, vyakula, Malazi, mavazi, heshima, madaraka, hamu ya vyakula, zinaa na mambo kama hayo. Maana ni ngumu sana kumpendeza Mungu. Watu chakula kimewatoa kwenye uwepo wa Mungu. Tunamwona Esau anapoteza uzaliwa wake wa kwanza na utukufu wa Mungu kwa sababu ya chakula cha dengu kutoka kwa Yakobo ndugu yake. Tunamwona Samson kwa sababu ya zinaa anajitenga na upendo wa Mungu. Tunamwona Suleimani kwa sababu ya kiburi cha utajiri na zinaa kinamtenga. Tunamwona Daudi kwa sababu ya zinaa na mke yule wa Bathsheba, yule Bathsheba mke wa Uria Mhiti, yeye anamtenga, na kuna vitu vingi amepata hasara kwa uzao wake kwa sababu ya zinaa. Kwa hiyo tunamuona Daniel alishinda chakula cha mfalme kilichotiwa unajisi, Mungu akamtukuza na Mungu anamwambia mtu nimpendaye Daniel. Lakini pia tunaona mtu mwingine Yusufu anakimbia zinaa. Kwa wewe ni mangapi ya kimwili umeyakimbia? Hamu ngapi ya chakula, malazi, mavazi, kinywaji, zinaa umezikimbia? Ni wakati gani umekimbia madaraka, the power? Umuhimu wa madaraka umekimbia. Ni mara ngapi umeukimbia umaarufu ili mpate Kristo? Tunaona Yesu anashinda hayo mambo manne. Ukisoma kile kitabu, amini mambo hayo matatu. Ukisoma kile kitabu cha Mathayo sura ile ya 4 mstari wa kwanza mpaka ule wa 11 na Luka sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka 13. Kwa hiyo bila kuushinda mwili dunia hii utakuwa ni mtumwa wa mwili, na mwili utakupeleka kwenye mambo mabaya, chuki, hasira, lawama, kutosamehe, zinaa, umuhimu wa kufanya mambo machafu, na mwisho wa mwisho mwili huo utakupeleka kwenye mauti. Maana mwili, roho ndio itiayo uzima, mwili haufai kitu. Mwili asilimia kubwa unaweza kukwambia usiombe. Mwili asilimia kubwa unaweza kukwambia pumzika tu, utaomba hata kesho. Mwili asilimia kubwa utakwambia mbona umeomba tu muda mwingi sasa unajisumbua nini, acha tu. Kwa hiyo ni vitu vingi ambavyo mwili utakuongoza kwenye uharibifu ambao mwisho wa mwisho utajikuta unapoteza ile neema ya Mungu. Tukisoma pia Warumi 8 mstari ule wa 26, nataka nikuoneshe jambo la tofauti. Maandiko yanasema kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwamba mwili ni dhaifu. Kwa hiyo Roho inatusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Mstari wa 27, na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Mstari wa 28, nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi yake pamoja na wale wampendao, katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Kusoma huu mstari wa 20:37 Warumi 8 anakuambia, lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda, ambaye ni Kristo aliye katika Roho, maana neno ni Roho. Kusoma Yohana 6:63 anakuambia maneno yangu haya ni roho tena ni uzima. Na Yesu Kristo tunamjua ni neno. Kusoma kitabu cha Ufunuo sura ile ya 19 mstari wa 13 na mstari wa 38 wa Warumi 8 anakuambia, kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wala waliopo wala wasiokuwapo wala wenye uwezo wala yaliyo juu wala yaliyo chini wala kiumbe kingine chochote hakiwezi kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu. Kwa nini hakiwezi kututenga na upendo wa Kristo? Kusoma Yohana 3:16 maandiko anasema, kwa jinsi hii Mungu mwenyewe aliupenda ulimwengu akamtoa mwanae wa pekee, ili kila atakayeliamini jina lake, yani atakayemwamini Yesu Kristo, asipotee awe na uzima wa milele. Kwa hiyo hujaanza kumwamini Kristo, umezunguka kwenye dini nyingi au dhehebu nyingi, upo kwenye Uislamu, upo kwenye Ubudha, upo kwenye Uhindu. Mgeukie Kristo, maana yeye anafanya kazi na wale wampendao ili kuwapatia uzima wa milele siku ya mwisho. Na Mungu alimpenda akamkirimia jina lipitalo majina yote, Yesu Kristo, ili kwa kila goti lipigwe ya vitu vyote vya mbinguni, duniani na kuzimu, na kila kinywa kikiri kwamba Yesu Kristo ni Bwana. Soma Wafilipi 2:10 na 11, utagundua yanayokufundisha. Kwa hiyo ukiwa katika Kristo Ukiwa ndani ya Kristo, Kristo akawa ndani yako na wewe ukawa ndani yake, hapo umekamilika. Lakini ukikuta wewe uko Kristo yuko ndani yako, lakini wewe hauko ndani ya Kristo, ina maana hujakamilika. Tafuta kuwa ndani ya Kristo ili na Kristo awe ndani yako, ili uweze kukamilika na kuendana na upendo wa Kristo. Ninawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus' name. Shalom.